Barabara kabisa, popote ulipo mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, ni kwamba tuko ndani ya studio zetu za Mwana Bosman na hapa niko na wale mashabiki kabambe. Bila shaka, kwa ufupi, labda mtu atakuwa anasema jina lake. Langu jina naitwa Kevin Anaki ama ukipenda Rocho Junior, langu jina la kutangaza kabumbu. Unaniambia unaitwa nani? Wewe ni shabiki wa timu gani hapa nchini na timu gani kule Uingereza ama ughaibuni? Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Jafeth Mwanga, ya uchezaji naitwa Okorongo 442. Mimi ni player wa Mung'avo defender. Mimi hapa Kenya ni shabiki wa AFC Leopard. Huko Uingereza mimi ni shabiki wa Chelsea. Asante sana.
Kwa majina naitwa Flavian Salano almaarufu kama Mugubi, captain wa Bosman. Humu nchini nashabikia timu ya FC Leopards Wanachingwe. Kule majuu ni Arsenal.
Shukran sana kwa majina, naitwa Samuel Odhiambo, team coach Bosman FC. Hapa Kenya mi ni shabiki wa FC Leopards na tukipanda kabisa mi ni mwana Arsenal damu kabisa.
Asante sana kwa majina, naitwa David Ken, team manager Buhui. KPL shabiki wa Tusker. Kule majuu shabiki wa Arsenal.
Asante sana mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, hao ni shabiki. Tuko na shabiki wa Arsenal, shabiki wengi ni Arsenal na Chelsea niko naye mmoja, lakini niko nyuma yako kama mwana Chelsea. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kwamba tunasonga kwenye awamu ya pili. Ni kwamba kwenye awamu ya pili tunapanda ngazi kidogo ndani ya Western Region National Government Community Development Fund Sports Tournament 2023, tukiwa tunasherekea miaka 20 ya CDF. Kwako kama mkazi wa ndani ya Butula Sub County, unaona ama kumekuwa na manufaa gani kwako na hili swala la CDF?
Nitasema manufaa ambayo nimeona labda kwa CDF ambayo imetengwa inafanya shughuli mbalimbali ikiwemo mchezo, vile umesikia kutoka kwa wenzangu ya kwamba pia imepeana vijana nafasi ya kujionyesha, wakapewa nafasi ikawa funded na CDF. Mheshimiwa amefanya kazi mzuri si, kwa michezo, lakini pia lazima tuna makosa kidogo ambayo tutaomba next time tuwakosoe kidogo, wakati tuseme wakati wa fixture, labda CDF ilikosa utaratibu mwafaka, manake wakati hiyo tournament ilianza ilisemwa ya kwamba watacheza kama ligi, lakini wakati timu zingine zilinyimwa nafasi, kwa sababu wakati tulianza tournament wengine wakapiga game moja, ukaambiwa sasa umeenda, ukapata pia walifika mahali wamekosa kufanya fixture mzuri, mpaka inalazimu timu zingine ambazo zimetolewa zirudi ndani ili wapate ratiba kamili ya kuendeleza michezo. Hapo mimi nitaomba CDF, hapo ni pahali ambapo wanafaa washughulikie, na kwa sababu walitengeneza ikawa mzuri, next time wakikuja wanajipanga vizuri na wanapea team direction mzuri na soka itakuwa mbele.
Labda na kwa niaba ya wakazi na vijiji wale ambao wanakusikia ndani ya vijiji, labda kwako umenufaika kivipi na hili swala ama na hiki kitengo cha CDF kwa huu muda wa miaka 20?
Akhlan wa sakhlan wa barakati Bwana Rocho Junior. Utapata kwamba vijana hapo Benga namaliza shule walikuwa idle, lakini siku hizi unapata wako busy, so tournament ya CDF pia imewafanya wamenacha talents zao. Utapata kama baada ya CDF utapata klabu kama Bosman inachukua vijana wetu hapa hapo Mung'avo. Wameconsider vitu mingi upande wa elimu wameconsider, upande wa michezo wameconsider, ukienda infrastructure pia iko sawa. Bwana Rocho Junior, mimi maoni yangu ya kumalizia ni kwamba hii CDF imekuwa mzuri tena sana. So kitu naomba mzee Mheshimiwa Bwana Joseph Maero Oyula upande wa zawadi aongeze mkono. Number one at least akifika kwa 100,000 hivi, number two apate kitu kama 80,000 hivi, angalau mpaka yule mwenye ameparticipate kwa hiyo tournament yake angalau apate kitu zawadi, azawadiwe kiasi ili motivate next time akuje na morali yote.
Hapo hapo tu ndani ya CDF, zile timu ambazo ziliweza kujiandikisha kwenye mashindano ya CDF magharibi mwa Kenya ni kwamba zilikuwa timu 15. Kwenye kundi A tulikuwa na Ikolomani ambaye alimaliza wa kwanza na alama 4, Webuye West alama 3, Webuye East alama 1. Kwenye kundi B tukawa na Kanduyi ambaye alimaliza na alama 7, Lurambi alama 4, Alama 5, samahani. Mumias West alama 3. Mumias West ndiye alikuwa mwenyeji wa mashindano hayo, na Matungu alama 1. Kwenye kundi cha tukawa na Hamisi ambaye alimaliza na alama 7 wa kwanza, Bumula alama 4, Vihiga alama 3, Shinyalu alama 3. Kundi da, Butere wa kwanza na alama 6, Butula alama 5, Matayos alama 3, Mount Elgon alama 1. Hizi timu ambazo zilijiandikisha zilikuwa 15, na ndani ya magharibi mwa Kenya tuko na constituency ni 33. Unadhani hizi zingine kwa nini hawakujiandikisha ama wafanye nini labda ndio pia waweze kukua ndani ya haya mashindano?
Tukiangalia mambo ya constituencies ama sasa hizi zinaitwa sub counties, I think usimamizi ndio kitu ya maana. Umesema kulikuwa na timu 15 ambazo ziregister kuparticipate kwa regionals za Western, na Western tuko na constituencies ngapi? 30, 38. Inamaanisha bado hata tujafika nusu. Inamaanisha bado hatujafika nusu. Inamaanisha usimamizi wa masuala ya spoti katika constituencies zetu bado tuko chini. Ukiangalia boli yetu ya Kenya, unaangalia boli inatengenezwa, wachezaji wengi wanatoka magharibi, na sisi tunataka kufanya magharibi ififie, na ni leaders wetu. So ndio mara ya kwanza inatokea, ndio mara ya kwanza imetokea. Tumeona timu zinatoka constituency zinaenda kucheza regionals. I think next time pia watu wamelearn kutoka hapo hivyo, na wale wasimamizi wao ambao wako hapo, I hope next time tukienda hizo regionals tutakuwa na timu zaidi ya 24 ama kuendelea, but usimamizi wa wabunge wetu upande wa mambo ya spoti yafaa lazima uimarike, sababu kuna talanta mingi sana za vijana ziko hapa chini zinafifia, na timu yetu kubwa ya Harambee Stars unapata wanalia hatuna wachezaji, ilhali hapa chini kuna talanta. Zile talanta tuliona pale regionals, rafiki yangu Arocho, ni talanta zenye nikichukua vijana watatu wanne nipeleke Harambee Stars, nakwambia World Cup tuna qualify. So lazima wabunge wetu watoe hao vijana, wasipowatoa hapa chini hawawezi onekana. So tunaomba zile eneo bunge ambazo zimebaki haziji kuparticipate kwa hiyo regionals, next time wajipange ili tukue pamoja, tukuze sport yetu.
Wakati ujao second edition, labda hawa viongozi wetu ambao tunawaita wabunge wafanye nini, ama ni vyema wakihusisha wasichana ama kusalia namna gani?
Nitaanza na kusema vile mwenzangu head coach Bosman amesema ya kwamba ni usimamizi. Kwanza tuanze na usimamizi, na ukiangalia zile sub counties 15 ambazo zilikuja pale zinamaanisha ya kwamba wasimamizi, viongozi, the MPs ni watu wanapenda mchezo. Na hata ukiangalia shule za upili utapata kuna shule za upili zinacheza mpira vizuri kwa sababu zina msimamizi wao, mwalimu mkuu ni mtu anapenda mchezo. Vivyo hivyo ndivyo wabunge wetu wa Western wanafaa kufanya hivyo. Na pia nikikubaliana na Toli ya kwamba sisi ndio tunaongoza kuweka wachezaji wa mpira kwa national team yetu. So ukipata tuko na Harambee Starlets iko na wasichana kama watatu ambao wanatoka Western. Na hao wasichana wanatoka Western, inamaanisha kuna vipaji viko Western ambavyo tunahitaji pia next time wapewe nafasi pia waonyeshe, ndio wale wengine wapate nafasi ya kufanya nini, kupanda juu, ndio wainue mpira pia ya wasichana. Pia nikiongelea hiyo mchezo, ningesema ya kwamba pia vijana walifanya kazi mzuri wote Western, wale walipoteza, wale walishinda, lakini nitaomba pia waheshimiwa wetu viongozi wainue zawadi kabisa, ndio wapee vijana wetu motisha, ndio vijana wajue ya kwamba mpira sio mchezo, mpira ni kazi.
Ndani ya timu ya Butula mlishiriki mashindano ya CDF ndani ya magharibi mwa Kenya, Western Regional CDF, na Butula ndio waliibuka washindi ama champion wa haya mashindano. Tukianzia kwenye quarter ni kwamba mwana Butula alikutana na Kanduyi kwenye robo fainali, akampiku mwana Kanduyi mabao 3-2. Kisha kwenye semi fainali ama nusu fainali akakutana na mwana Ikolomani, akampiku mwana Ikolomani mabao 2-1. Kwenye fainali akakutana na Mwanahamisi wakapiga sare. Baada ya kupiga sare wakamalizia kwenye matuta. Kwenye matuta mwana Butula akamshinda Hamisi kwa penalti 6-5. Labda ndio mfike pale, mlifanya nini ama team coach ama team manager, what happened ndio nyinyi mkaweza labda kufika kuwa champion wa Western Region CDF?
Asante sana Bwana Rocho. Kwa mara nyingine tena rudishia shukrani kamati andalizi yetu ya CDF Ambayo ilikuwa nyuma ya success yetu kutupeleka mpaka kule. Jinsi ulivyosikia ndugu yangu hapa Bwana Tol amesema haikuwa rahisi. Western tuko sub county 38 lakini kulikuwa na 15 pekee yake ambazo zilikuwa chache. Maisha haikuwa juhudi rahisi. So nairudishia shukrani CDF Butula, kongole. Tukirudi hapo kwa group stages, kwanza kabisa Butula tulikuwa kama underdogs. Na ukweli wa mambo naye tulijiamini na tukajiamini na tukaweka Mungu mbele na bidii. Nikiongelea group stages, group yetu kwanza, hiyo group D ilikuwa group of death. Kwa sababu kupata Butere walikuwa ndani, Butula, Mount Elgon na Matayos. Sisi tulimaliza wa kwanza na point 5. Inaashiria hiyo kikundi haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Sisi tulifanya kupata, tulitoka group D kama number 1, Butere akatoka kama number 2. Na timu zote zilitoka group stages D zilifika semis. Ukifuatilia vizuri Butere pia ilitoka semis, lakini pia ilitolewa kwa matuta na hiyo Hamisi ambayo ilifika finali. So inakuonyesha kwamba group D ilikuwa group of death.
Unaweza ambia nini wachezaji wako na team coach pamoja na wananchi wote wa Butula?
Kwanza kabisa pia siwezi sahau mchezaji wa 12 ambaye ni fans. Wana Butula walijitokeza kwa wingi na wakatupatia support kabisa, na hiyo support ilitusukuma mpaka dakika ya mwisho. Si rahisi. Shukrani ya pili nairudishia technical bench yetu ikiongozwa na Bwana Justus Namukwano. Alifanya kazi nzuri kabisa tangu day one hadi day ya mwisho. Hiyo ni kongole, narudishia shukrani. Pia mheshimiwa wetu namrudishia shukrani, alitusupport hata tukiwa kule camp, alikuwa na sisi kutokea siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, hadi siku ya mwisho. Kwa mara ya pili tena naishukuru ofisi yetu ya CDF ikiongozwa na Bwana Oyula na mkubwa wa michezo Bwana Otele. Walifanya kazi nzuri sana kutufikisha pale Mumias. Kwangu mimi kama mchezaji ilikuwa good platform ya mchezaji kujiuza, kupata hiyo exposure na hata kucheza stadium. Kwa wachezaji wengine hata haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, lakini hiyo ndio progress. Pili, kuna wachezaji wengine kutoka huku Butula hawajaivaa medal. Nashukuru sana bwana mheshimiwa, sisi kufika pale walipata, wakapata medal.
Limekuwa tu ni suala la Western Region National Government Constituency Development Funds, na labda tutafika hapo kikomo.